Yes, ukiwa unapita Morogoro Road, lakini kama unataka kwenda Kariakoo hapa faya hapa, yaani ukiwa unataka kwenda Kariakoo kule kwa watani zetu kwa Makolo, utakutana na bango lile pale likionyesha magoli 7-2.
Yeah.
Nipo na wananchi mitaa hii tukizungumza na tukiweza kushiriki.
Naam.
Kwanza kabla hatujazungumza inabidi tucheze kwanza, tuwacheke wale.
Okay.
Hakuna matata. Matata. Hakuna matata. Matata. Bana, habari za wakati huu?
Naam.
Uko vizuri?
Salama kabisa. Niko fresh kabisa.
Umeliona bango?
Safi kabisa nimeliona.
Umeliona kuanzia saa ngapi lile?
Yeah. Yaani hili kuanzia leo saa 4 liko hapo.
Liko hapa. Saa 4 umepita ukalikuta hapa.
Nikalikuta hapo. Unaona?
Hebu nisomee vizuri lile bango, nisomee vizuri.
Yeah. Kimsingi ni kwamba kwanza linaonyesha bingwa wa mashuti kutoka Dar Young African. Alafu kuna namba 7 na namba 2.
Namba 7 kubwa.
Na namba 2. Yote imewekwa katikati ya full time. Sasa hiyo inaashiria ni namna gani mnyama alienda kuadhibiwa idadi ya wiki katika mechi zote mbili, na ametuachia pointi zote 6.
Idadi ya wiki. Ametuachia pointi zote 6.
Na pale inaonyesha kabisa wao magoli yao yamefungwa na mtu anaitwa Prosper, alafu mwingine ni Vunja Bei.
Vunja bei.
Sawa sawa.
Okay. Ndugu yangu, habari za wakati huu?
Naam.
Safi.
Ulikuwa unaenda wapi? Umepita hapa mpaka tumekusimamisha ndugu yangu.
Nimetoka Gongo la Mboto naenda Manzese.
Watazame kwanza wananchi. Umetoka Gongo la Mboto
Naenda Manzese.
Yeah.
unaenda zako Manzese. Sawa. Sasa bango hili wewe umelionaje? Umelipokeaje mara baada ya kulitazama?
Nimelipokea kwa furaha. Maana hili ndo nilolitarajia. Mara ile ya 5 ilibandikwa Magomeni. Hii ya 2 kujumlisha 5 imebandikwa fire.
Center.
Hapa hapa kuelekea kwao.
Kuelekea kwa Makolo.
Wakipita tu wanaliona.
Wanaliona.
Unawaambia nini? Una kipi cha kuwashauri wanaoumia na hili bango?
Wanaumia na hili bango. Wajipange tena mwakani atazidi haya.
Yatazidi zaidi ya 7.
Yatazidi zaidi ya 7.
Kwa nini unajiamini hivi?
Sisi kila mwaka tunapanda, kila mwaka tunapanda.
Kwa hiyo mwakani tutajumlisha na haya ama?
Mwakani tunaanza upya, atakuwa 10 mnakuendelea.
Okay. Sawa. Mimi nikwambie utume ujumbe mmoja kwa viongozi wa Young Africans ambao wametupa furaha hii ambayo imefanya leo tunaweka mabango. Tuma ujumbe mmoja, ukutana tu na viongozi wetu utawaambia vipi?
Nikikutana na viongozi wangu, cha kwanza nitawapongeza kwa walilofanya.
Okay.
Ni hilo tu.
Hilo tu ni pongezi tu.
Pongezi tu kwa walilofanya.
Basi tumalize tukiendelea kucheza ndugu zangu tukifurahi. Hakuna matata.
Matata.
We matata, bango lile.
Hakuna matata.
Tuligeukie bango lile. Mwananchi mwingine huyo hapa mara baada ya kupita mitaa ya Faya naye akakutana na bango akasema isiwe kesi. Kaa na sisi tuweze kuzungumza mwananchi mwenzetu, tuweze kujua amelionaje, amelipokeaje na faraja kiasi gani kuona bango kama hili. Mambo vipi ndugu yangu?
Da, sasa namshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Umeliona bango?
Bwana, nimeliona ndo maana nimefika hapa.
Umeliona ukitokea wapi?
Nimetokea Posta.
Posta mpaka hapa.
Ehe.
Hebu lisome lile bango kwanza.
Lile bwana NBC Premier League season 23-24 full time.
Full time, muda umekwisha. Mchezo maana yake mchezo umeisha hapo.
Muda umekwisha kabisa. Pale namuona Kennedy Musonda, namuona Max Nzengeli, namuona Stefano Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou Burkina Faso, namuona Pacome Zouzoua kijana mwenye bleach yake mjini, namuona Joseph Gede.
Namuona na Aziz Ki tena.
Joseph Gede.
Okay. Bana, lile goli la Gede unalizungumziaje?
Ehe.
Goli ambalo limefungwa na Joseph Gede.
Le goli la Joseph Gede bwana, yale ni magoli machache sana kwanza Tanzania.
Dunia hii.
Yaani Tanzania ni wanafunga watu wachache kama wale.
Okay.
Asipofunga Gede atafunga Aziz Ki au Pacome.
Na anafungwa na wachezaji wa Yanga tu.
Kwa sijawahi kuona mwingine.
Okay.
Kwa lile goli naweza nikasema da, sijui hata niseme nini yani.
Kuna watu wameumia sana.
Vibaya mno, so watu.
Na haya mabango.
Ulimwengu umeumia, kuna ulimwengu umeumia.
Kuna
So watu, kuna ulimwengu umeumia.
Okay.
Kaka.
Una lipi la kuambia huu ulimwengu unaumia?
Ulimwengu unaumia ndugu zetu bwana. Mimi niwape pole kwanza. Alafu
Unajua maumivu ambayo wanapitia.
najua ila sina budi kuwapa pole. Sasa utafanyaje sasa?
Okay.
Sasa timu una Aziz Ki, una Pacome kaka, una Clement Mzize,
Hakuna namna. Unaachaje kushinda?
una Pacome, una Yao. Unaachaje kaka?
Unaachaje kushinda? Okay.
Leta Brazil hapa, leta timu gani kaka?
Tunafanya hivi tu.
Kwa Yanga hii hata ukileta Brazil.
Yanga hii kaka, sio Brazil. Mamelodi yenyewe umeona.
Na bwana, hii ndo raha ya kuwa mwananchi Kuna raha watu wanaikosa wasiposhabikia Yanga.
kabisa. Sio raha tu.
Wewe raha
na kuna vitamini wanavikosa pia.
Vitamini wanavikosa.
Yaani sisi ubingwa tayari, bado tukukabidhiwa kombe na kufanya sherehe zetu.
Okay.
Sababu tushazoea kila msimu ndo desturi yetu kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tushachukua. Kwa hiyo sasa tuwape pole wao.
Limeisha. Jamani, mimi nawashukuru sana, naitwa Alwatan Abdulaziz, hii ni Yanga TV, mpaka wakati mwingine. Frank Filumbi yuko nyuma ya kamera. Kwa heri.